Na vyama vya wafanyikazi wa sekta ya umma nchini vimefutilia mbali mgomo uliopangwa baada ya serikali kutoa hakikisho kwamba haki zao za bima ya matibabu zitashughulikiwa wakati wa mpito kutoka kwa hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF hadi halmashauri ya afya ya jamii yani SHA.
Viongozi wa vyama hivyo walitia saini mkataba wa serikali ama walitia saini mkataba huo na serikali ambao unawahakikishia wafanyikazi wote waliokuwa chini ya bima ya NHIF kuwa hawatapoteza ajira.
14 baada ya kutangaza nia ya mgomo kufuatia uzinduzi wa halmashauri ya afya ya jamii, ilikuwa ni furaha tele kwenye makao makuu ya Wizara ya Utumishi wa Umma jijini Nairobi leo baada ya vyama 10 vya wafanyakazi wa sekta ya umma kutia sahihi mkataba wa kusitisha mgomo uliokuwa umepangwa. Kwa mujibu wa katibu wa chama cha wafanyakazi wa serikali humu nchini Tom Odege, makubaliano yaliyochangia kutiwa saini yatahakikisha kuwepo kwa bima maalum ya matibabu kwa wafanyakazi wote wa serikali kufuatia kukamilika kwa muda wa bima ya awali mwezi Juni mwaka huu. Vyama vya wafanyakazi pamoja na serikali vimetia sahihi makubaliano ya kulinda kazi za wafanyakazi wote wa serikali waliokuwa wakifanya kazi chini ya bima ya NHIF.
Employer, the government has responded to our concern. We are standing here to call off the threat and to call off the strike because whatever made us to give the notice has been sorted out.
Pande zote mbili ziliafikiana kubuniwe kamati ya kutathmini matakwa ya vyama vya wafanyakazi, ikiwa ni pamoja na kurejelea matozo ya asilimia 2.75 kutoka kwa mishahara ya jumla ya wafanyakazi bila ya manufaa yoyote kudhihirika. Akizungumza wakati wa hafla hiyo ya kutia sahihi kwa mkataba huo, waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi alipongeza vyama vya wafanyakazi kwa kuonesha nia njema katika kuboresha utoaji huduma kufuatia mpito wa taifa hili kutoka bima ya NHIF hadi halmashauri ya SHA.
They say panapo nia pana njia. So it just shows goodwill on the side of everybody. And I think it's our intention, as the Honorable Tom Odege has said, on behalf of the unions. I also want to say on behalf of government, we mean what we say.
Joseph Wahungu, Darubini.